Wasikilize watu ila usiamini watu, kwani watu kila siku ndo wanaopotosha watu, na ni hao hao watu leo watakufagilia na kesho ni hao hao wanatangaza umefulia.
Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu amemfikisha kortini aliyekuwa mkewe Faiza Ali akitaka apewe mtoto wao Sasha mwenye umri wa miaka 2 ili amlee, maana mama yake si mwadilifu. Kwa mujibu wa taarifa, Sugu alimweleza hakimu mfawidhi wa mahakama ya mwanzo ya Sinza Patrick Vaginga kuwa mbali na mzazi mwenzake huyo kuwa na tabia ya kuvaa nusu utupu, pia na mtindo wa kupiga picha zisizo na maadili na kuziweka mtandaoni yeye mwenyewe, sababu nyingine ikiwa pia ni kipato kidogo na safari za mara kwa mara za mwanadada huyo ambazo mwacha mtoto bila mlezi. Kwa upande wa Faiza, katika utetezi wake amedai mheshimiwa huyo hafai kumlea mtoto wao kwa sababu naye pia ana tabia ya kusafiri kwa muda mrefu, hivyo kuishi mbali na mtoto, ambapo aliiomba mahakama hiyo isimruhusu baba mzazi huyo kuishi na mtoto kwa kuwa atamharibu. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka baadaye mwezi huu ambapo hukumu ndipo itakapotolewa.
Hapa tulipo si tayari ni wakazi, cha msingi kumbuka kazi ni kazi, kwani huwezi chagua kazi wakati hauna elimu wala ujuzi, na hata uko mtaani kunataka maujuzi. Jitahidi hata iweje usiende jela kipuzi.
Mahitaji tumia peke yangu no somebody, siwezi kuwa si rafiki huyu nena ni mambo
Baada ya kipindi kigumu cha kuugua, hatimaye mke na meneja wa star wa muziki Mabesta Lisa Carl amezungumza na Watanzania kuwashukuru kwa mchango wao na sapoti mpaka kufikia sasa, ambapo hali yake imekuwa na unafuu mkubwa akiwa anaendelea vizuri na matibabu. Lisa ameelekeza shukrani zake kwa vyombo vya habari pia kwa kuwafikishia Watanzania na Wasamaria wema taarifa za kuugua kwake na kila ambaye amejitolea kwa namna moja ama nyingine ili kusaidia apate matibabu, kama anavyoeleza mwenyewe hapa.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa Watanzania wote ambao wamejitolea kwa njia moja ama nyingine kwa ajili yangu mimi na mume wangu. Ninawashukuru sana. Sasa hivi naendelea vizuri, hali si kama mwanzo, kuna uafadhali mkubwa sana na naendelea na matibabu. Kwa hiyo napenda kukiri kwamba nimepona. Na kingine, nashukuru media zote ambazo zilijitolea kwa ajili yetu. Ninashukuru artist wote wa Bongo Flava na Bongo Movie, bloggers wote, wale watu wote ambao walishare tatizo letu tunawashukuru sana na tunawapenda sana.
ndo anafanya ni budget na tuwezi kwa sawa kama ulikuwa ni percent.
Wapiga kura tunalala bila kula, kisa sima albino ndo tuwindwe kama swala.
Haya mauaji ya albino hivi sasa imekuwa ni wimbo, ufuatiliaji una changamoto nyingi kimtindo mtindo.
Star wa muziki Kala Jeremiah baada ya kuweka wazi changamoto mbalimbali ambazo zinawafanya wasanii wasiweze kufaidika na majina yao, ikiwepo kukosa management na sapoti ndogo kabisa kutoka kwa makampuni, ameeleza kuwa anajivunia kwa nafasi binafsi kuweza kufikia mafanikio kadhaa kupitia jina lake. Kala ambaye hivi sasa ameingiza katika mzunguko video mpya ya rekodi ya Nchi ya Ahadi aliyoifanya na Roma Mkatoliki bila kuweka wazi faida alizozipata hasa na kwa mazingira yaliyopo sasa, amesema anajivunia mashavu kadha wa kadha, vile vile mafanikio kupitia jina lake hilo, akiwa bado hajaridhika kabisa na pia akiwa na matarajio ya kupata zaidi.
Kama Kala Jeremiah nimeweza kujitahidi kulitumia jina langu kunufaika nalo kwa namna moja ama nyingine. Naamini kuna vitu vingi ambavyo nimevifanya na vikafanikiwa kwa sababu tu mimi ni Kala Jeremiah, kwa sababu nimetengeneza ile brand ya Kala Jeremiah, kwa sababu ya lile jina, kwa sababu ya ule umaarufu. Kwa hiyo vipo vitu, japokuwa haijaweza kuwa katika asilimia kubwa kama ambavyo inatakiwa kuwa, lakini angalau kuna vipo vitu ambavyo kabisa unaona kabisa hichi kitu ni kwa sababu ya hii brand.
Hata mimi ni binadamu jamani, naumia pia nikitazama wanavyoishi walimu, nasikia kulia.
Hello Tanzania, Kajala hapa. Endelea kutazama E-Newz ya Channel 5.
Okay, Jumatatu ya kipekee baada ya ma stories time yako wewe shabiki kupitia Hala 5. Picha ya kwanza ujumbe wake nakwambia ni madogo zangu toka Majengo kwa Mtei. Hii itakuwa ni Arusha, nakwambia ni Lina Richard pamoja na Kombora wanatoa Hala 5, bila kumsahau baba mdogo wao Bakari Mzava na mama yao Pendo Lewis. Unamaliza na kwa Mtei Hala. Hawa hapa Mtei Clemens na vile vile mama Balotelli wanakwambia wakiwa Kariakoo. Hala 5 kwa Ali Abbas, Otto Katembo, Pino Charles, Justin wa Kiseke B na Padri Moshi. Shaban Gunze ndo anatufungia hapa na kuambia kutoka Mwanga Kigoma, Hala 5 kwa ticha zake Tegera, Kabu Ramadhan, Juma Kimwanga na wote wa Kigoma Nazareti. Endelea kutazama EATV wakati wote kwa habari kali na vile vile matinga makali ya kiburudani na more face more flavor. Bila kupoteza muda, namaliza E-Newz leo na video kali kabisa hii hapa ya Hala 5.
Natizama E-Newz kila siku na mtu mzima Dominic Nyalifa, Monday to Monday. Naitwa Osman Yusuf Kutawala Msoma Nyamatale, R5.
E-Newz.